Mtazamaji wa Zinjibar TV, serikali ya mkoa wa Kusini Unguja imesikitishwa na kulaani kitendo kilichofanyika Septemba 20 ambapo wageni wawili wa kiume raia wa Ufaransa wameonekana kupitia video wakivishana pete hadharani mbele ya hoteli ya The Loop Jambiani Kusini Unguja, wakiashiria ishara mapenzi ya jinsi moja. Akihojiwa na wanahabari kufuatia kitendo hicho ambacho ni kinyume na maadili, silika na tamaduni za Mzanzibari, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Hadidu Rashid Hadidu amelaani kitendo hicho huku akisisitiza wageni wanaokuja Zanzibar wafuate taratibu zilizowekwa.
Kitendo ambacho kilifanyika tarehe 20, tumeambiwa kitendo kile kimefanyika tarehe 20, kwa tuna kilaani kwa kiasi kikubwa, si kitendo chenye maadili mema. Zanzibar ina utamaduni, au Tanzania kwa ujumla ina utamaduni na mila zake. Jambo ambalo wamelifanya vijana wale ambao ni ndugu zetu kutoka Ufaransa si jambo la maana hata kidogo, na wamelifanya bila sisi kujua. Lakini nasema kwamba kwa kweli tunakilaani kile kitendo, na tunawaambia ndugu zetu ambao wanatoka nje kuja kama watalii, lazima wafuate maadili na maelekezo na culture na sheria za nchi ili tuende vizuri. Hatuukatazi utalii uje, lakini tunakilani sana vitendo ambavyo vinakuwa nje ya maadili ya nchi yetu. Hakiendi vizuri kwa kweli, vinatuvunja moyo sana, vinatufanya kama tusifarajike na utalii, jambo ambalo sivyo tunavyotaka. Sisi tunataka utalii uje Zanzibar, uje Tanzania, lakini ni vyema wafuate maadili na maelekezo, kwa sababu si tabia zetu kwamba watu wa jinsi moja waweze kuoana, waweze kufanya mambo kama yale waliyofanya, si jambo jema hata kidogo. Sisi tunasema mkoa wa Kusini Unguja, nikiwa ni mkuu wa mkoa kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja, hatukuridhika na kitendo kilichofanywa ni ndugu zetu wale wa Ufaransa, kitendo ambacho si kizuri hata kidogo. Kidini si kizuri, kimaadili si kizuri, kiutamaduni si kizuri. Sisi tunakilaani, na watalii waje, lakini waje wafuate, lazima wafuate mila na tamaduni za nchi yetu. Kwanza naomba wananchi wawe watulivu. Wawe watulivu. Ujue serikali sasa hivi tunafuatilia hili suala ili tujue chanzo chake, nani aliyefanya, nani alishiriki katika suala lile mpaka akashajihisha tendo lile likafanyika hapa. Kwa maana hiyo, na waomba wananchi watulie, na sisi kwa yoyote ambaye atajulikana kwamba huyu ndiye chanzo au amechochea kufanyika, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Na yoyote ambaye atakuja atakwenda kinyume na maadili ya hapa, tamaduni za hapa, tunasema hatua kali zitachukuliwa. Kuna sheria maalum ambazo zinawabana hawa watalii. Kwa nini wasifanye zile mambo ambayo ni si ya kibinadamu, yale mambo ambayo si culture ya hapa? Kwa sababu unatakiwa ufuate maelekezo ambayo yapo katika maeneo yale ya kiutalii. Na niwashukuru sana ndugu zetu wa Kamisheni ya Utalii, wanatoa taaluma ya kutosha kwa watalii kwamba unapokwenda katika maeneo nini ufanye. Lakini kuna watu ambao wamejitokeza hawafuati maadili, hawafuati utaratibu. Kwa hivyo tunasema kwamba yoyote ambaye atavunja taratibu, atavunja utamaduni za nchi ambayo ni kinyume na maadili ya utalii, kwa hivyo hatua kali itachukuliwa, na wale ambao wamefanya hilo tendo tutaendelea kuwafuatilia, na yule ambaye
Wakati huo huo, kampuni ambayo inamiliki hoteli hiyo ya The Loop Investment Corporation Limited imeomba radhi serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kwa maandishi, huku sehemu hiyo ikisomeka wageni hao raia wa Ufaransa hawakuwa sehemu ya wageni wao. Kabla ya tamko hilo la mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Kamisheni ya Utalii, Ofisi ya Mufti Zanzibar zilitoa tamko la kulaani tukio hilo ambalo video yake imesambaa katika mitandao na kuibua hisia mbalimbali kwa Wazanzibari na Watanzania kiujumla. Kwa mujibu wa sheria ya utalii namba 6 ya mwaka 2009 Zanzibar, kifungu cha 27(2), mwekezaji yoyote wa mradi Zanzibar analazimika kulinda maadili, silka, utamaduni. Kinyume chake ni kuchukuliwa hatua pindipo anapokengeuka. Usisahau kushare, kulike, kucomment. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.